Kwa hiyo Lutu amepoteza mke, amepoteza furaha na amani, sasa ameenda mlimani. Na unaposoma sasa hiyo Mwanzo sura ya 19 fungu la 31 mpaka fungu la 34, jambo la tatu ambayo ni baya zaidi linatokea. Wakiwa milimani, wanaishi ndani ya pango, hawa dada wawili, watoto wawili wa Lutu, wakaanza kujadiliana. Mkubwa akamwambia mdogo kwamba bwana, mzee anazeeka na anazeeka bila kuacha mtu wa kulibeba jina lake. Kwa nini tusimsaidie mzee? Wao hawakuwa na shida, yani wanajifanya kana kwamba wao hawataki chochote. Kwa hiyo wenyewe yote wanayotaka kuyafanya wanafanya ili wamsaidie mzee. Kwa nini tusimsaidie mzee, tumbebee mimba ili wazaliwe watoto na jina la mzee liendelee? Halo, halo. Halafu tena wanasema hawa wadada wakiwa mlimani ya kwamba hakuna mwanaume katika dunia yote hii wa kutujua na kutuzalisha watoto. Yaani wanakubaliana kwamba hakuna mwanaume duniani kote. Na huu ni uongo, kwa sababu haya maneno wanayasema wakiwa kwenye pango Kemunto. Wanasema maneno wakiwa kwenye pango. Yaani wanajadili mambo ya dunia nzima wakiwa wamebanwa kwenye pango. Hawajatoka, hawajafika Kehancha, wanaume wapo. Hawajatoka, hawajafika Mwanza, wanaume wapo. Wakiwa ndani ya pango wanasema hakuna mwanaume katika dunia yote ya kutuzalisha, aliyebaki ni baba yetu peke yake. Halo, ningekuwa na muda ningekwambia toka kwenye pango katika jina la Yesu.